Habari zilizoenea mtandaoni kuwa kumekuwa na tabia ya wanunuzi wanaofika katika soko la Jumbi na wanaoleta mizigo kuegesha magari yao nje ya soko la Jumbi, jambo ambalo ni kosa kisheria na taratibu zilizowekwa na serikali. Hapa tupo na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja, Idrisa Kitwana Mustafa, analitolea ufafanuzi swala hilo.
Unapokuwa hufanyi usafi, manake unakula mshahara wa bure, manake unawapelekea kizazi chako kuwalisha nguvu ambayo huitumii na huifanyi kazi. Tujitathmini kwenye hili. Nataka unufaike as individual. Jambo hili tukilifanya, unasimama wewe ni msimamizi na mtendaji kwenye serikali. Masuala ya serikali yote, kauli yetu inakuwa moja, kuhakikisha maslahi mapana ya taifa yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo suala la kupaki gari nje ovyo, hili nadhani vijana wetu hawa manispaa na watendaji wetu waendelee kulisimamia wao. Kuna watendaji huko halmashauri kwa maana manispaa, lakini kuna madiwani wapo huko. Sasa nadhani hili sisemi ni mapema kuja kuniuliza mimi, lakini nadhani na sio nadhani, ndo wajibu kwamba kila mmoja atimize wajibu wake tunapoona, na tusifanye kazi zile ambazo mtu unaona unaenda pale kumpiga mtu faini upate pesa tu, lakini zile kazi za umaridadi ambazo ndio msingi wa kazi yetu tukawa tunaziacha. Kusambaa kwa magari haya kwenye soko la Jumbi, soko safi tulilojengewa, halafu bado tukawa hatuwezi ku maintain umaridadi uliopo hata nje ya eneo. Hiyo kwa kweli ni kazi ya ajabu, ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa jambo hili, na wito wangu nitoe, manispaa waendelee kubeba wajibu wao kuhakikisha wanaufanya mji huu uwe safi. Na tukizungumza mji uwe safi ni pamoja na kuyapanga magari yanapostahili kukaa. Kama kuna parking zimewekwa, manake watu wanapaswa kufanya kuingia kwenye parking. Na hili nitoe wito pia kwa wananchi wenyewe na wanaoendesha magari haya. Tumejenga parking hizi makusudi. Wito wangu ni kwamba wazitumie parking hizi. Maana unaweza ukakwepa hizi parking ukajikuta unakula harama zaidi ya unayekaa nje ya eneo. Na nadhani operation sasa zitakazokuwa zinaenda ni hizo. Kama unakaa nje utatoa pesa nyingi zaidi ya kuliko unazotakiwa kukaa ndani. Na hiyo ndio itakuwa ndio adhabu ya papo kwa papo. Otherwise maana yake tutakuwa hatuwezi kufika. Tunapoyazungumza haya na rais wetu anapozungumza kuhusiana na swala la usafi ambalo kwa kweli lina halimpi usingizi hata kidogo, na kwa sababu ya watendaji wetu wa manispaa zetu kuwa wanadorora kwenye kazi yao ya msingi. Na mie leo niongeze tena, kuzipanga gari vizuri, kuzisimamia gari zikae kwenye parking ni sehemu moja ya kutengeneza huo usafi wenyewe. Kwa hiyo ni dhahiri hili lirudi tena kwao manispaa. Tumshukuru sana kijana wetu yule aliyeibua hoja hii kwenye mitandao. Ni hoja ya msingi, ni hoja ambayo kila mtu mwenye akili yake timamu anapaswa kuifikiri. Usafi na umaridadi ni hulka. Ni hulka na ndiyo sifa ya ubinadamu. Sasa mwanadamu mwenyewe huo unakaa unajitathmini. Kama wewe unapewa hatua hizi za kutengeneza mji safi, uanze kwenye mitaa yetu, hatimaye na serikali kupitia manispaa zetu iliyopewa wajibu ifanye kazi yake. Hapo ndo tutakwenda. Vinginevyo kidole kimoja kitanyooshea, kumbe vingi vinakutizama wewe mwenyewe. Wito wangu niendelee kusisitiza usafi ni pamoja na hili mliloniuliza la kuhakikisha dressing ya gari zinakaa vizuri, wapi panakaa bodaboda, wapi gari zinasimama, wapi abiria wanapakiwa, wapi tunatakiwa kutupa taka, wapi tukaweke mazingira safi, maeneo yako gardens ziwe vipi. Haya ndio.
Tumepata kumsikia mkuu wa mkoa akizungumzia juu ya swala hili. Ipo haja kwa taasisi husika zinazohusika na mambo hayo ya kuegesha magari katika sehemu husika Kufuatilia swala hilo na kulifanyia kazi ili kuweka mji wetu safi. Mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.